Bana, mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Hongera mzee wangu.
Shukran, shukran.
Umepata shavu la kusajiliwa Makini Records ukiwa kama msanii wa kwanza. Kwanza hiyo unaweza ukazungumzaje?
Mimi bwana I'm excited. Na furaha sana leo. Leo kwangu ni siku kubwa sana. Kwa sababu ni my milestone kwenye mziki wangu. Nimeanza kufanya mziki muda kidogo na watu wamekuwa waki recognize, lakini haijai kuwa katika ukubwa huu. Kwa hiyo kwa mtu kama Brother Joe kuona umuhimu wa kuinvest kwenye mziki wangu, kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Umeeleza ni namna mlivyokutana naye, kuna namna inaonekana kama ulikuwa ni ushikaji kwanza, ni ile kukutana studio, kufanya kazi, kufanya hivi, ndo akakubali akasema, ama kuna mazingira mengine tofauti nayo.
No, yani tulikutana kwenye mazingira ya muziki kwa maana ya kuna watu ambao walikuwa wanafahamu, kwa hiyo tulivyokutana, alivyosikia muziki wangu akaupenda. Na kuanzia hapo tumekuwa tukifanya mambo mengi ya muziki. Kwa hiyo tumefanya collab mwaka jana kama watu wanafahamu tulifanya ngoma ikatoka. Kwa hiyo tumekuwa karibu kimuziki kiasi hicho. Kiasi ambacho sasa imefikia hatua kwamba now let's make this a business. Yeah.
So hii record label ni Makini mwenyewe ama kuna mtu mwingine pia ametia mpunga kwa unavyofahamu wewe kama msanii?
Siwezi fahamu vitu vingi sana kwa sababu pamoja na ushikaji wetu, lakini unapokuja kwenye biashara ushikaji kidogo unakaa pembeni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anavifahamu na jinsi ambavyo ana operate, na mimi kama msanii niko pale kwa kuangalia maslahi yangu jinsi yalivyo.
Alikueleza natamani muwe wasanii wangapi kwenye record label?
Hapana, hapana, nadhani hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza akakisema.
Umejipangaje sasa kwenda kuamsha kuhakikisha kwamba bana mimi simwangushi Blaza Joe, lakini pia hata audience ambayo nitaipata kupitia Joh Makini?
Mimi nadhani nimejipanga vizuri. Nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, kwa hiyo nadhani nimeisoma nje vizuri. Sound ambayo mimi nakuja naye inaweza ikawa tofauti. I mean, mashabiki wenyewe ndio watajudge, lakini nadhani ina uwezo wa kucompete sehemu yoyote. Sehemu yoyote kwa maana ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Shukuru sana.
Yeah, shukran sana.